Amani ya moyo iliyotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Na furaha ya kweli iliyopotea usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata, na atakurejeshea vyote alivyovichukua adui.
Oya, yani huyu jamaa huyu mtenda miujiza, yani sasa hivi kafanya umtaa wetu umetulia tuli, sio?
Kweli kabisa, kweli kweli kabisa.
Mnanielewa? Yani huyu jamaa amefanya vitu yani hapa mtaani sasa hivi wale kuna watu walikuwa naangaanga sio akina bibi nani akina nini, hamna.
Mm.
Sio, unanielewa?
Imeisha kabisa.
Watu sio mara vipofu, jamaa anapoja. Sio, mnanielewa? Yaani huyu jamaa sio atakuwa nani? Masia? Eh? Atakuwa nani huyu jamaa?
Nabii.
Ewa, kama ulikuwepo vile.
Na sio nabii Mswahili. Mimi nilikutana naye
Akanipiga dua, akanipiga dua, akanipiga dua.
mpaka sasa mimi ninachokwambia hivi, nilikuwa sijaolewa, nimepata wachumba. Hi. Sasa hapo sijui hata nimchague nani, ile wachumba ni hi.
Hey, mimi nasemaje? Wewe unaongea bla bla. Yaani hizo unazoongea wewe ni bla bla kubwa kuliko kwangu mimi.
Wacha we.
Tuambie tusikie.
Tegeni masikio yenu vizuri, mnisikilize, mfungue hizo ngoma.
Halo.
Yule bwana picha linaanza. Nimekutana naye. Buba huyo hapa. Umeona bwana? Yule bwana akanipa mkono. Yule bwana nikasikia baridi si baridi, shoti si shoti, umeme si umeme, nishati si nishati.
Ukauchukua ukaenda nao. Mm.
Halo we, kama mtandao.
Mwili mzima umezizima. Nikasema ah, vitu vinaingia hivyo, upako huo baba. Sijui unaelewa?
Mafuta.
Mafuta, sheikh, mafuta. Basi bwana, nilichokifanya mimi nikatoka zangu hapa mpaka nyumbani. Nikasema huyu si ndo mkono uliomshika nabii?
Yeah.
Eh? Bwana upako.
Sawa sawa.
Basi nikachukua mkono nikabandika kwenye mita ya umeme. Nyumbani kwangu sijanunua umeme mpaka sasa hivi vitu vinawaka.
Bwana eh.
Ni hatari.
Ai ai ai. Ila sasa we lako dogo, we lako dogo. Mimi sasa nilokutana nalo kwa ule bwana mtenda miujiza. Halo, yani alipasi kusimulia. Hatari kwa afya. Ogopa. Sijui unanielewa? Yaani ile siku ya kwanza tu nimekutana na ule jamaa kiki. Mimi nikasema sitaki maneno, namchukua picha yule jamaa. Nikampiga picha kwaja. Ile picha yake nimechukua, unaambiwa nimetoka pale nikaenda kuidumbukiza kwenye nini? Jiko. Jiko la gesi, yani nimechukua jiko la gesi nikaikalisha chini. Toka siku hiyo unaambiwa mpaka leo sijajaza mtungi wa gesi. Yaani unacheka unaona kama masiara vile.
Hamna, hivi vitu vipo.
Yaani huo ndio kweli mimi nawaambia.
Na huo ndio ukweli wa halisia. Kwanza kijiji kimetulia safi safi kabisa.
Safi kabisa. Yaani sasa hivi mambo ni moto moto hapa mtaani.
Mambo bulbul.
Halo.
Sasa hivi hatusikii mapaka yanarukaruka juu.
Yaani bwana wanasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa kweli. Yaani Mungu sio Side ila Mungu ni mkubwa.
Na wala Mungu sio Asumani.
Wala sio Bakari.
Na vitu vimeniingia ndani ya mwili wangu. Ndugu wangu, huyu mtu niliopishana naye ni mtu wa Mungu na ana uwezo vile vile wa kunisaidia mimi nikaweza kupata kuona. Yuko wapi alipate kunisaidia? Yuko wapi? Aje kunisaidia basi nipate kuona. Naomba unisaidie.
Bwana ni mwema na ni ngome siku ya taabu, naye huwafuata wale wanaomkimbilia. Imani yako imekuponya. Sasa utaona na kuyashuhudia mema ya nchi.
Asante Mungu. Siamini.
We vipi hapa? Umefikaje hapa? Na umepajuaje?
Kaka, usiseme hivyo kaka. Hali ya baba nyumbani sio nzuri kabisa yani. Majirani wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na sisi tumejitahidi na pesa zimeisha kakaangu. Naomba tusaidie.
Mimi kwa sasa sina cha kuwasaidia. Ninachokusihi, naomba uende tu nyumbani kwa sababu sina pesa. Ila nitajitahidi ndani ya hizi siku mbili, chochote nitakachokipata nitawatumia ili baba aweze kwenda hospitali.
Sawa kakaangu, nakuombea kwa Mungu, Mungu akubariki na akuzidishie uweze kuipata hiyo pesa.